Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Yes bwana, tuko na afisa bado wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza. Bwana, uko vizuri?
Ah, niko sawa sawa. Burudani kabisa.
Burudani kabisa. Kutoka Dar es Salaam umeingia kwenye mji wako.
Mtu kwao bana. Ukiwa nyumbani unakuwa una wasiwasi hata kidogo. Tuko nyumbani Singida, sehemu ambayo tumeizoea zaidi nyumbani kwetu. Kwa tuko vizuri, tuko vizuri.
Dar es Salaam chukuchuku alikuwa anakutishia nini?
Hamna kitu. Mtatishiwa na mtu kapigwa sita. Kwanza wale wanaitwa KM6 mpaka pale watapokuja kuheshimisha tena jina lao. Kwa hiyo Alidi ni mtoto mdogo, hawezi kunisumbua. Nimeenda Dar es Salaam, nimeshuhudia vituko vya timu yake. Kwa hana timu ya kuja kujibizana na Masanza tena. Nimeshamwacha mbali. Ajibizane huko na kina Mwagala, wakina Moses hao, wakina nani ndio size yake. Huku tumeshamwacha mbali sana.
Kesho bwana mnacheza dhidi ya Pamba Jiji hapa CCM Liti nyumbani, mmerudi nyumbani. Pengine mchezo kwa ujumla wewe na kama Samaji unazungumziaje?
Ya, ni mechi nyingine ngumu. Unajua mzunguko wa pili hakuna mechi rahisi. Tunacheza mechi ngumu baada ya mechi ngumu. Kwa hiyo mechi na Pamba ugumu wake ni kwanza, Pamba ni timu ambayo imefanya usajili mzuri wa marekebisho hasa katika kipindi cha dirisha dogo. Pamba ni timu ambayo ina shauku ya kupambana, unaona wachezaji wake wana kiu ya kupambana. Pamba ni timu yenye mikakati na mipango mizuri. So hii yote inaenda kufanya mchezo wetu kuwa mgumu, na wanafahamu pia wanakuja kucheza na Singida Black Stars. Wanataka wapime uwezo wa wachezaji wao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa upande huo, lakini pia ugumu mwingine ni kutokana na matokeo. Wametoka kupoteza dhidi ya Mashujaa, si ndio?
Yeah.
Kwa kuja kupoteza, kutoka kupoteza kuja tena wapoteze, na hali yao si nzuri sana, maana yake inapelekea pia mchezo kuwa mgumu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri. Wachezaji wetu wanatakiwa wafahamu hii mechi haitakuwa rahisi. Yaani wasiangalie jina la timu Pamba sijui nini afu wakaangalia na nafasi yao kwenye msimamo. Waangalie huu ni mzunguko wa pili, waangalie kila timu sasa hivi inapiga hesabu zake vizuri. Kwa hiyo tukiwachekea chekea wakaja hapa wanaweza wakatudhalilisha. Ila sisi hatuna mashaka na wachezaji wetu, tunawaamini sana wapambanaji wetu. Wakishavaa jezi ya Singida Black Stars kama hii, akili zao zinakuwa zinabadilika kabisa. Shauku ni kuhakikisha wanapambana na wanapiga pale pale ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo Chui anarudi mawindoni kesho. Chui amejeruhiwa kidogo kule Dar es Salaam kule, Chui amejeruhiwa kwenye mechi mbili. Sasa amerudi nyumbani kwenye mawindo aliyoyazoea, ana mechi mbili, ana mawindo mawili ya kuhakikisha kwamba anasahihisha makosa. So hizi ni mechi za kusahihisha makosa yale ambayo yametokea jijini Dar es Salaam kwa kupoteza dhidi ya KMC na Yanga. Tunaenda kupambana na Pamba, kisha tutakuja kupambana na Mashujaa, tutakuwa tumeufunga rasmi mwezi Februari.
Kuna wachezaji kadhaa ambao wako Pamba Jiji, nikimaanisha Kiombo, Habibu Kiombo, Ahmad Majimengi ambao walienda, lakini akina Deus Kaseke ambao wamewahi kupita pia katika klabu yenu wapo katika kikosi cha Pamba.
Wachezaji ambao ni wa Singida Black Stars na tumewatoa kwa mkopo Pamba Jiji wapo wanne. Yupo goalkeeper Mohamed Kamara, yupo mshambuliaji Yonta Kamara ambaye juzi ametupia na amekuwa man of the match. Mimi nafuatilia wachezaji wetu kama nilikuwa namfuatilia mwalimu mpaka ameenda nje. Yupo Maji Mengi, lakini pia yupo Habibu Haji Kiombo. Kwa sisi tumewatajirisha sana na kuwaimarisha sana Pamba Jiji kiufundi. Kwa hiyo wachezaji wetu wako pale, tunafahamu hivyo na tutafuata yaliyomo kwenye mkataba. Mkataba wetu na wao unasemaje? Kama tumewaruhusu wacheze watacheza. Kama hatujawaruhusu wasisubutu.
Hebu tuweke wazi sasa.
Watatupa ushindi wa mezani, wasisubutu kuchezesha.
Mkataba
Ndio maana nasema tutarudi kwenye mikataba. Wao wenyewe wanajua. Sitaki kuwafungua hapa. Mbinu hizi ni mbinu zote za mchezo. Wakijichanganya wakapanga wachezaji wetu ambao mkataba unawazuia wasicheze, wanarupa alama zetu za mezani. Lakini sisi tunataka wawe makini, waangalie mkataba inasemaje, ili pasiwe na sababu sababu kwenye mchezo huu. Tunataka tupambane nao wakiwa kamili na inshallah tutapata matokeo. Yes.
Ni mchezo wa saa 8 mchana kabisa. Pengine hii
ya kwanza kucheza saa 8 kwa msimu huu. Kwa hiyo tumeshazoea, hata maandalizi ambayo yamefanyika kiufundi ni maandalizi ya kucheza saa 8 mchana. Kwa hiyo sio shida sana kwetu. Lakini pia imetokea bahati kwa sababu saa 8 ya kesho ni saa 8 ya Jumapili. Jumapili ni siku ya mapumziko. Sawa sawa, eh? Ni siku ya mapumziko. Kila mtu anakuwa yuko mapumzikoni, atakuja katika mtoko wa Jumapili, mtoko wa weekend CCM Liti kuishuhudia timu yake. Tunawakaribisha. Hiyo sio siku ya kubaki nyumbani. Kama huna sehemu ya kwenda, sehemu ya kwenda ni CCM Liti saa 8 mchana. Na hivi ninavyozungumza tayari tumeshatangaza viingilio, bei ni shilingi ngapi? Mzunguko ni shilingi 3,000, VIP shilingi 5,000.
Najua Wanasingida wamezoea kulipa VIP kwa sababu kuna utulivu na kuna hali ya hewa, kuna kivuli cha kutosha, ila wakate tiketi mapema kwa sababu kesho kuna uwezekano kwa wale ambao watachelewa watakosa nafasi na watalazimika. Lakini sisi tunataka majukwaa yote yajae ili tuweze kwenda kushuhudia mechi ya aina yake, na itakuwa mechi nzuri kweli. Ukisikia kelele huko mjini huko, watu wanataka kutupangia mpaka kikosi. Yaani sasa hivi Singida imefikia hatua timu yetu wenyewe, wachezaji wetu wenyewe, mipango yetu wenyewe, lakini kuna watu wanataka kutupangia kikosi kwamba kwa nini amecheza huyu, kwa nini asingeanza huyu? Sasa hiyo timu yako baba umesaidia kusajili. Kuna CEO wa timu ya kule Dar es Salaam. Yaani hata ukimwambia ataje wachezaji wake 10, anaweza asiwajue. Lakini juzi alikuwa anapanga kikosi cha Singida Black Stars. Sasa ni mambo ya kushangaza kidogo. Lakini sisi tunajua tunachokifanya. Sisi timu yetu tunawaamini wachezaji wetu wote, na ndio maana tukawasajili. Hawa hawajasajiliwa waje kuwa watumishi hewa. Wamesajiliwa kuja kufanya kazi ambayo tunaamini. Na sio wachezaji wetu wote sio mpata mpatai, ni wachezaji ambao wana quality kweli kweli. Wawe wazawa, wawe wa nje. Kwa hiyo mwalimu ana uhuru wa kumtumia mchezaji gani kwenye mechi gani. Sasa hawa wanataka kutupangia kikosi, wanataka kutupangia lineup. Watu wache, sisi tunajimudu, tunajua ambacho tunataka tukifanye na tunawaamini wapambanaji wetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana. Hiyo ya kuendea mjini.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza akiweza kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa siku ya kesho, ambao mchezo huo utachezwa majira ya saa 8 kamili katika uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida, ambapo ni mchezo wa raundi ya pili, ambapo mechi ya kwanza Singida Black Stars waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kule CCM Kirumba Mwanza kwa bao 1-0, bao pekee ambalo lilifungwa na Emmanuel Keyekeh. Kesho mambo yatakuwa vipi? Winome TV itaweza kujuza kiundani zaidi kuhusiana na mchezo huo. Mimi ni Elikano Bedi, kipenzi mashabiki. Nyuma ya kamera alikuwa yupo Prosper pamoja na Jafet Nation.